Hivi leo ikitokea tukamsimamisha Mbowe hapa na mwenyekiti wa shina wa Chama cha Mapinduzi, kukiwa na kero, wataenda kwa Mbowe au kwa balozi? Narudia tena mtihani huu. Atokee Mbowe asimame aseme mimi ni mwenyekiti wa chama wa taifa na balozi wa shina wa CCM, wananchi wa foleni watakwenda kufoleni kwa Mbowe au kwa balozi wa shina? CCM oye! Hiyo ndo tofauti ya chama chenye dhamana na chama kisichokuwa na wajibu. Na mimi nataka niwahakikishie, nimeona baadhi ya changamoto mnaulizia habari ya mikopo 10% kwa ajili ya kina mama, vijana na watu wenye ulemavu. Mimi nilikuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, baadaye Mwanza. Nikiwa hapa Dar es Salaam tulikopesha mabilioni ya fedha mikopo kwa ajili ya vikundi, na hii ndio nitaeleza kwa nini sababu serikali ilisitisha mikopo hii. Baada ya kufanya tathmini, iligundulika vikundi vingi ni feki vya kutengeneza. Baadhi ya watu wametengeneza vile vikundi, lakini pia waliopewa mikopo hawarejeshi na fedha zile ni za mzunguko. Kwa hiyo ilibidi isimamishwe, lakini fedha zimeendelea kutengwa. Tathmini imefanyika na nashukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ameruhusu sasa mikopo itoke. Lakini mikopo itatoka, tunaanza kwanza na majaribio, kwa sababu baadhi ya watu wanapata mikopo hawajui hela waitumie kwenye nini. Wenzetu kule wa pembezoni kule, kila ngoma inayotajwa Mkuranga na Kisarawe yumo, kwenda kucheza ngoma huko, unachukua mkopo unaenda kucheza, unachukua mkopo unaenda kununua makochi, makochi yanazalisha hela. Kwa hiyo elimu ya ujasiriamali ni muhimu sana. Kwa hiyo na wakopaji pia, yale makosa yaliyofanyika wakati ule tunataka asijirudie, lakini pia fursa itatolewa mbali ya vikundi, sasa wanaweza kukopeshwa hata mtu mmoja mmoja. CCM oye! Nani kama Chama cha Mapinduzi? Kwa hiyo mjiandae, naamini manispaa zetu zitaweka utaratibu wa kutangaza mikopo hiyo na utaratibu wa kupata fedha hizo. Ukipokea fedha basi itumie kwa lengo lililokusudiwa, ili ujikwamue kwamba nimechukua mkopo, nimebadilisha maisha yangu, kuliko kuchukua mkopo kila sare wewe unayo, upitwi na sare, michango ya ngoma, harusi humo. Wakati mwingine potezea, sema sina ili ufanye biashara ulio kusudia.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi Wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.